Nyamira wote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Unajua Mheshimiwa Ben, tofauti ya matanga na sherehe umeita kwako na harambee. Mtu anaongea kwa harambee kulingana na ile pesa amelete na ile mgeni ambaye amekuja naye. Sasa simama kando sasa tuzungumze.
Haya, leo lazima mwage pesa mingi hapa.
Mimi nimekuja na Prime Minister. Hiyo sio pesa kidogo, mtu anatembea na Prime Minister, sasa unasimama karibu na yeye.
Haya.
Sasa kwanza kabisa nataka kushukuru kwa sababu mimi nimekuja na baba hapa. Baba aliniambia jana ya kwamba alialikwa kwa function ya shule ya Harambee na CS Matiang'i, na akaniambia niende na yeye ili tuende tuwachangie katika hiyo shule. Ndio nimefika hapa leo. Ya pili, pia nataka kushukuru Minister Fred Matiang'i kwa sababu sisi kama watu ya ODM, wakati ambaye mambo ya handshake ilifanyika, not all ministers understood what was the handshake about. Wengine hawakuwa wameelewa, wakaanza kusukuma sisi bado nje. One of the few ministers who understood the vision of the president and the prime minister na akafanya na sisi pamoja kama watu ya ODM ni Mheshimiwa Waziri Fred Matiang'i. Waziri wengine bado walikuwa na kasumba ya ile ya zamani ya 2017 ambayo tulikuwa tunamenyana nao hapa town. Lakini yeye wakati ya handshake ilifanyika akasema sasa sisi ni watu moja, tufanye pamoja, tuendeshe mambo kwa bunge pamoja. Ben, hiyo ni kweli ama uongo? Hiyo ni
Hiyo ni kweli kabisa.
jambo la pili. Lazima niongee siasa kidogo kwa sababu sisi hiyo ndio kazi yetu, hakuna kazi nyingine. Mimi siwezi kuajiriwa kama PS, sijui kama accountant, hiyo hakuna mtu anaweza ajiri mimi. Ni kazi ya mdomo tu ya siasa tu. Na nimeona Patrick Osero amesema anataka kusimama bunge hapa, hajasema chama yake, na hiyo chama akisema hapa watu watatoroka. Patrick, jipanga mapema. Hiyo chama wewe unatembea naye hawezi kuchaguliwa hapa, na mimi nataka uingie bunge. Sasa ya pili, nchi yetu hapa ya Kenya, ndugu zanguni, watu wa Nyamira, nchi yetu inahitaji heshima. Nchi ya Kenya ni nchi ambayo inahitaji heshima. Mimi nimeona watu wanatembea hapa kila pahali, hata juzi walikuwa hapa Kisii wakitembea, badala ya kuongea mambo ambayo watasaidia nayo wananchi ya Kenya, mambo ambayo itabadilisha maisha ya watu, mambo ambayo italeta pesa mashinani, itoke Nairobi ikuje hapa chini, mambo ya matibabu. Wanakuja hapa wanaongea mambo ambayo hayawezi kusaidia wananchi ya Kenya. Wanaongea juu ya mambo ya chuma ya wheelbarrow, sijui chuma ya nini ya kujenga nyumba. Watu hawezi wakakula chuma bwana. Iko mtu anaweza kula chuma hapa ya wheelbarrow? Watu wanataka mambo ambayo itaweka pesa kwa mfuko yao. Watu wa Kisii hapa wana Nyamira wanataka kusikia bei ya majani chai itaongezwa namna gani, bei ya maziwa itaenda juu namna gani. Hiyo ndio vitu ambayo watu ya hapa wanataka kusikia. Sasa wewe unatembea na watu kama yule MP ya Mugirango, unaitwa nani? South Mugirango. Osoro. Mtu ambaye hata bado hajajua, hajaongea kwa bunge hata siku moja, anajua tu choo peke yake. Unatembea na watu kama haya na unakuja kusema ati unataka kusaidia Wakisii. Hiyo ni ukosefu ya heshima ama sio ukosefu ya heshima? Si ni ukosefu? Inafaa tuzungumuze mambo ambayo yatabadilisha maisha ya Wakenya. Mambo ambayo itakuja kufanya Kenya iende mbele. Sio mambo ya kurudisha Kenya nyuma. Osoro, peleka hiyo ujumbe. Sema Junet amesema namna hiyo. Hii mambo hiyo ndio mimi nimekuja leo hapa kukana na kusema ya kwamba ndugu zanguni, tusidanganywe. Yule mtu ambaye atakuja kusaidia sisi, yule ambaye ako na ujuzi na maarifa, ambaye ametembea nchi hii kila pahali na ameona shida ya Wakenya ni nini, ni Baba Raila Amolo. Hii wakora ambaye wanatembea kila pahali na pesa ya kupora, wanasema bottom up. Maana ya bottom up ni kuiba kutoka watu ya chini kupeleka juu. Sio bottom up.
Unajua kila mtu anaangalia vile anaelewa. Mimi nimepima, nikaangalia, nikasema hii bottom up maana yake upore mali ya mama mboga na wale bodaboda upeleke juu ndio kule, ujenge naye mahoteli na ununue naye helicopter huko juu. Hiyo ndio bottom up. Kwa hayo machache, mimi nataka tukae pamoja kama jamii moja. Mimi natoka hapa Migori, jirani yenu hapa, kwa constituency inaitwa Suna East. Hapa Nyanza sisi ni watu moja, sisi ni jamii moja, msiwe na wasiwasi. Baba akishinda, serikali ni yetu watu ya Nyanza. Sitaki hiyo watu ya gazeti wasikie hiyo, Mutahi Kagwe inaweza kasirika. Lakini hata nyinyi mlikuwa naye mwaka 20 na kadhalika. Sasa safari hii ni watu ya Nyanza. Mutahi, utakuja hapa kama mgeni. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante.